Kutoka kwa Sharon tuelekee kwa Jane Jerotich ambaye anatuambia kwamba wakulima wa kahawa katika kaunti ya Busia wanaitaka serikali kuwawezesha kuongeza thamani kwa mazao yao ili kuwaongezea mapato. Serikali ya kaunti hiyo imeanzisha mikakati ya kufufua kilimo cha kahawa huko Busia.
Licha ya kaunti ya Busia kuwa na mashamba yenye rutuba ya kuzalisha kahawa kwa wingi, suala la madalali kutoka nchi jirani ya Uganda kununua kahawa hiyo kutoka kwa wakulima wa Busia lilikuwa changamoto kuu. Bei ya kahawa ya Robusta imepanda hadi shilingi 120 kwa kilo na kuonyesha matumaini ya kunufaisha wakulima. Takwimu kutoka bodi ya wakurugenzi ya kahawa nchini zinaashiria kuwa nchi ya Kenya inaagiza tani 80 za kahawa ya Robusta kutoka nchi za nje, huku nchi jirani ya Uganda ikiongoza Afrika katika uzalishaji wa kahawa.
Kwa nini Kenya kahawa imeenda chini na hiyo hamasisha serikali imechukua? Kwa sababu Uganda ambayo tulikuwa tunawashinda kwa miaka ambayo ilikuwa, sasa is the highest in Africa. Na ukiangalia Uganda, kazi yao ni Robusta. After production, we have a deficit in terms of value chain.
Ujumbe wetu kwa serikali, kama vile wamesema watatusaidia na miche, tungependa waongeze sana. Wakati serikali hata hii ya kaunti inapeana mbolea, sisi wakulima wa kahawa hatujawekwa kwa laini ya kupata mbolea, subsidy fertilizer. Tungependa pia watukumbuke kama sisi wakulima wa kahawa.
Miaka ya 60, kilimo cha kahawa kilikuwa kikinawiri katika kaunti ya Busia, japo kilififia kutokana na changamoto mbalimbali zikiwemo ongezeko la madalali, ukosefu wa sera maalum, uhamasisho duni kwa wakulima pamoja na ukosefu wa soko.
Wale mabrokers tumekuwa nao hapo awali, kwa sababu hatukuwa na mwelekeo wa kuuza hiyo kahawa yetu, lakini watu wakati New KPCU wamekuja wakatupea mwelekeo. Kwa hivyo sasa tuko na mwelekeo.
Na umzuri wa Robusta ya kwamba ikiamini tu kuweka, inaweka kwa miti mpaka iname. Kilo hizo ndio zinafanya miti kufunjika. Kwa hivyo naifurahia. Kwa hiyo na ya pili ya kwamba haisumbui na magonjwa. Robusta haigonjaki.
Serikali ya kitaifa imeendeleza uhamasisho na kuahidi kubuni sera za manufaa kwa wakulima, vijana nao wakihimizwa kuzamia kilimo hicho, hali ambayo imewapa matumaini.
Nataka tukisha produce enough quantities, because miti moja ikikupatia 60 kilos, ukidivide that 6 kilos kwa wale wakulima ambao tuko nayo saa hii, the production is about 3 million kilos ya clean coffee. 3 million kilos hiyo ni kama containers 110. Lakini hiyo kahawa hatuna capacity kama society ya kuchukua. Hiyo kahawa yote inaenda Uganda.
Lakini yenyewe sisi kama vijana imetusaidia ya kwamba kama mimi niko na miche 50 kwa shamba tayari, na tuna encourage kwamba tunahamasisha vijana wengine ambao wenye huko nje wa embrace ile upanzi wa kahawa, sababu Robusta venye umesikia planting is 10 by 10 feet spacing, haichukui shamba sana vile. Na uzuri ya Robusta ni ya kwamba ukishapanda hivyo katikati pia unaweza panda mavuno mengine, unapanda maragwe ndani, unaweza panda groundnuts, unaona.
Wakulima hapa hata hivyo wameihimiza serikali kuzingatia kuwapa pembejeo ili kuwawezesha kuimarisha kilimo hicho. Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.
Kutoka kilimo cha kahawa.